Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa salatullahi wa salamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatilizaji wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghanna Islamia, kwa mara nyingine tukikukaribisha katika ukumbi hunu wa murajaa, tukiwa leo tuko katika somo la hisab ya faslu Rrabiy katika mlango wa Sharikatul Khusran, kushirikiana kwenye hasara ama shirika la hasara, kizungu anasema company loss ama loss company, the loss company. Fil babi sabiqi, katika mlango uliotangulia, kabla hisabi takribi, kabla ya hisabu ya kukurubisha, kusoma hisabu ya nearest, dhakarna, tumetaja kaifiyat al-amali fi sharikati ribhi, unamna wa kufanya hisabu za shirika la faida ama kushirikiana kwenye faida. Walana, na hiyau sasa, hivi sasa, nuwali, twafuatisha, twaandamisha, kuandamisha ni kufuatisha, dhikra tariqati al-amali fi sharikati al-khusrani, kutaya ama kutaja njia ya kufanya katika kushirikiana kwenye hasara ama shirika la ushirikiano wa hasara, loss company. Wahia, nayo hiyo njia, wahia, na hiyo njia, antajmaa ra'sa almali awalan, ni ukusanye rasilimali mwanzo. Rasilimali ni mtaji ama chanzo cha pesa ya biashara. Thumma taksiru ma baqiya mimma la yankasimu, kisha utagawanya kitakachobakia kwa kile kisiogawanyika. Na tumejaribu kuandika kuenda sambamba na maelezo. Antajmaa ra'sa almali awalan, ni ukusanye rasilimali mwanzo. Rasilimali ni kile waliokuja nacho wenye kushirikiana. Hapa pana Zaidi, pana Omar na Ali na Said. Rasilimali ni hizi waliozitoa, utazikusanya, jumla utapata 24. Thumma taksiru ma baqiya, kisha utavunda kiliobakia, mimma la yankasimu, kwa kisogawanyika. Na kuvunda nini? Walkasru, na kuvunda huwa antazida sufraini yamina ra'sil mali naqisi min asli, ni kuzidisha sufuri mbili zero mbili kuliani, upande wa kulia, upande wa kuvuli, upande wa kiume wa rasilimali yenye ambayo ni pungufu, rasilimali pungufu, min aslihi, kutokana na asli yake. Kuzidisha sufuri mbili ndo hii, na hii ndo ilopungua, itakuwa ni 1800. Thumma taksimu, ndo tukaandika hapa, hatua ya kwanza utakusanya, hatua ya pili kuzidisha sufuri mbili ambao ni kuvunda. Thumma taksimu hadha naqiswa, kisha utagawanya hii pungufu, hii ilopungua, ala asli rasilimali, juu ya shina la rasilimali, ndo hatua ya tatu. Kisha utagawanya ilopungua ambayo tukazidisha sufuri mbili, ndo hii juu ya rasilimali 24, utapata jawabu ni 75, 75 yusawi 75. Na hizi uneno wa Kiarabu pia na huku mbele zimeelezwa Kiarabu yake kulingana na kuokoa clip isiwe ndefu, tumeata kuinena. Wa idha jawaza wanatiju, na natija result answer, tadribuhu fi ra'si mali kulli wahidin minhum ala hidatin, utaipija utaimultiply katika rasilimali ya kila mmoja kutokana na hawa washirika, ala hidatin, kwa upweke, ala hidatin, kwa upweke, yani kwa umoja umoja. Ndo hii hapa hatua ya nne. Natija 75 utaipiga katika rasilimali ya kila mmoja. Hii tano ni rasilimali ya Zaid, saba ni rasilimali ya Omar, utapiga kwa 75. Nne ni rasilimali ya Ali, utapiga.
Na 8 ni rasilimali ya Said, utapiga kwa 75. Wa idha jawaza alhisabu alasharat, na pindi ikikwea hisabu makumi, tazidu sufraini, utazidisha sufuri mbili. Yani ansa ikipita makumi, hisabu ziko 1 za umoja, za makumi, za mamia na za maalfu. Yani kizungu anasema ones, kuna tens, kuna hundreds, kuna thousands na kuendelea mbele, ambao ones ni wahid, tens ni al-asharat, hisabu ambayo iko na namba 2, na hundred ni ya miat, hisabu ya rakmu tatu, namba 3, na thousand ni hisabu ya namba 4. Sasa ikipita namba 2 utapiga mstari bainahuma wa baina almiati, baina hizo hiyo jawabu na baina ya mamia, khatwan amudiyan, utapiga mstari mfunda wa kiguzo ama wa kipia, mailan ila jihati yamini, ilhali ni wenye kupondoka upande wa kulia. Hakadha, namna hini, litamyizi alkasri walkamili, ili upate kupambanua baina ya kilovundika, kilopungua, walkamili na kilokamilika. Nao ni kama tulivyoandika namna hii. Alasharat ndo hizi, imepita, ikishapita ikaingia ya tatu napiga mstari. Wassalamu alaikum wal afwa minkum